Asante jamani, karibuni kwenye chumba cha Mwari, na kama ilivyo kawaida somo yako niko hapa. Tunakumbushana, tunafundishana, tunaelekezana ili mambo yaende vizuri. Kila mtu aenjoy. Umeamua kuingia kwenye ndoa, enjoy. Ndoa ipo, changamoto zipo na changamoto hazikimbiwi. Yani changamoto huwa zipogo tu.
Neno hilo.
Uingie eti tuka mimi siolewi sasa hivi kwanza, changamoto hata ukiolewa na miaka 60 changamoto za kukutana nazo.
Halo.
Ehe, kwenye kuendana nazo hiyo utajua wewe. Sasa jamani, leo kwenye chumba cha Mwari nataka nikwambie mwanamke ambaye umeolewa, Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na huyo mume. Unajua sio wanawake tuna mambo mengi sana. Mengi mengi sana. Kuna mwanamke kabla hajaolewa anavyokuambia jinsi atakavyokuwa kwenye ndoa yake, jinsi atakavyowajibika kwa mume wake. Yaani mpaka wanaume pengine ambao hawajaoa kama ndo wanamsikiliza wanasema jamani, sio ni muoe mimi huyu dada.
Mke huyo hapa. Wife material.
Wale ambao waliooa ambao labda bado nao pia wana mambo mengi mengi sana, sio nimtoe mke wangu nimweke huyu, sio unanielewa eh? Lakini shoga yangu akishaolewa mama, akishaolewa mama yuko kama unga ngano. Leo atapika maandazi, kesho atapika kaimati, kesho kutwa atapika chapati, kesho kutwa atatumika manda kwenye sambusa.
Nyie mtondogo kuku anatiwa ngano.
Mtondogo atatengeneza visheti, kuku antiwa ngano. Sio anaelewa? Kwa mambo mengi. Leo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe mke ambaye umeolewa, hutakiwi kumtizama mtu yoyote. Sasa nitakuja kuelezea vizuri hapa. Usimtizame mtu yoyote zaidi ya nani? Ya mumeo. Sina maana kwamba eti ukiwa barabarani utoboe macho yako usiwaangalie watu. La hasha, maana yangu sio hiyo.
Ndio. Tupe tafsiri mama.
Ninapokueleza hivi kwamba bwana usimtazame mtu yoyote zaidi ya mumeo, unapolifanya jambo iwe ni kizuri au kibaya, kama ni kizuri basi yale mazuri yakamfikie yule mumeo, na usifanye jambo ili pengine sijui mashemeji wakusifie huku mumeo anakwazika, mawifi wakusifie huku mumeo anakwazika, wakwe zako wakusifie huku mumeo anakwazika. Unapofanya jambo kama la kufurahisha, basi hakikisha mumeo ile furaha anaipata yeye na sio watu wengine. Sio, unanielewa vizuri?
Yeye kwanza namba moja.
Yeye kwanza, kwa sababu wewe umetoka kwenye ubavu wake, wewe ni nyama katika nyama zake, wewe ni mifupa katika mifupa yake. Sasa ile mifupa ama zile nyama unavyozipa kashikashi, unavyoziumiza, unavyozipondaponda, shoga, huo mchuzi utakuwaje? Yaani wewe unawafurahisha walaji,
Najaribu kwanza, yani unaongea hivyo somo mimi napata kwa lugha ya picha.
si unanielewa?
Nakaa rojo la mifupa na nyama.
Ambalo halina hata mvuto, si unanielewa?
Sasa soko sikuana tena.
Kwa hiyo utajikuta mama unakabwa, fizi zaumia, si unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unapofanya kitu, unataka kufanya kitu, mwenzangu, nataka niende kwenye shughuli, nakwambia nishone nguo ile, nakwambia ni pambe, ile kifika pale kila mtu ashtuke. Je, mumeo vipi? Machoni kwa mumeo ile nguo ataionaje? Je, kule unapokwenda unatazamikaje kwa ile taswira ya mumeo? Je, yule ndio mke fulani, astaghfirullah.
Ndio.
Yani asemwi Rita pale.
Ndio.
Anasemwa mke wa nani?
Warita.
Yule mke ambaye mumeo sasa alikuoa. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio ya.
Ingekupa hujaolewa ukasema nyewe yule Rita naye sasa ndo kavaa nini? Lakini baada ya wewe kuolewa utasema mke wa Musa yule.
Makubwa jongo. Ndo huyu.
Nini sasa kile kavaa? Mumeo alipotoka kamuona kweli? Umeona? Kwa hiyo sasa zile habari zinavyozidi kusambaa tayari ule mume umefanya nini? Wewe ulivaa ili watu wakakuone wakakusifie, wale ambao wanapendezewa na yale mavazi, lakini yale mavazi mumeo hayampendezi. Ndio maana tunasema unapofanya vitu usimtazame mtu yote, kwanza mtazame mumeo.
Oh, aha, now I get you.
Sio unanielewa vizuri?
Yaani wallahi somo sasa hivi ndo nimekupata, nimekuelewa.
Sio umenipata eh? Umtizame nani?
You are right.
Mumeo. Maana ukienda kule ukipata kashfa, ile kashfa itakayomuumiza wa kwanza ni mume wako.
Sawa sawa.
Baba na mama yako ushawaacha huko kwao.
Na wewe pale mtaani watu hawakutambui kwamba mtoto wa Chuwalo, wanakutambua Mrs.
Ndio mke.
Tawakali. Kwa hiyo zile sifa na kashfa zinakwenda kwa nani?
Oh.
Kwa Tawakali.
Baby Tawakali baby.
Sio, unaelewa?
Nimekuelewa mama.
Unapozungumza lugha mbovu, unapoongea na watu vibaya, Ai, si mke wa Tawakali jamani, nyie yule mwanamke sijui vipi, mumeo hivi ana hali gani huko ndani?
Mwenzangu na nyama zake Tawakali mwenzangu alivyo na nyama mbili.
Sio, unanielewa? Ndio maana yule mwanaume anenepi hivyo.
We.
Kumbe yule mwanamke mdomo wake. Sio, unanielewa?
Nakwambia, afu unajua mtaratibu. Lakini kaoa mke kizabizabina.
Ehe. Na hakuna mume anayempenda mke wake akasikia mkewe anasema vibaya akapenda, lile jambo linamuumiza, linamtesa.
Anateseka.
Kwa hiyo sasa, kwa namna wewe ukiwa unafanya vitu vya ajabu ajabu, basi jua anayeteseka kwanza ni mumeo.
Kweli kabisa. Mumeo. Sawa sawa.
Ndio maana tunasema chochote unachofanya mtizame nani?
Mtazame mumeo, mfikirie.
Unavyotembea huko barabarani, sijui wajinengua, wajirusha rusha, wamenge. Unajua mwendo wako pia nao utafanya watu wakuone kwamba wewe ni mtu wa namna gani.
Unajua wanasemaje? Umemwona mke wa Tawakali? Kazi kujitikisa tikisa makalio tu.
Sijui waona
Yaani akitembea yeye kujitikisa tu mikalio hivi.
Bwana kaka vipi bwana? Tuona shemeji anapita hapa bwana.
Mke wako vipi? Utasikia nini?
Sawa, mashallah kajaliwa, lakini tembee kwa star basi.
Shehe. Shehe vipi mke wako vipi shehe?
Anajisikia vibaya.
Mke wako vipi shehe?
Sio, unanielewa eh?
Kwa kweli.
Kwa hiyo usifanye tu vitu ili mradi wewe uwakonge wale wapambe nuksi, ilhali huku mumeo nafsi yake inateketea kwa moto.
Kwa kweli, somo jamani. Hivi sana mlako tunalijenga wapi jamani?
Tafuteni pa kuliweka. Tafuteni wenyewe pa kuliweka. Mimi nimewachia nafasi.
Kama nawaona wadogo zangu mimi wanakupenda hatari, Baraka na Jeff pale mbele, wale mafundi suti pale mbele, shoga wangu wanakukubali hatari.
Kwa hiyo jamani, ndio maana tunapozungumza, asante sana jamani, nashukuru sana wadogo zangu. Kwa hiyo jamani, tunapozungumzia hilo swala, unapokuwa mke, mke ni kuwajibika.
Yeah.
Mke ni kumheshimisha mume na sio kumdhalilisha.
Ndio.
Ukifanya vitu vya ajabu huko, wala eti mimi leo sasa hivi kuna mtu kwa hivyo Mwananyamala, kuna mtu anamjua Mzee Msoya hapa?
Shoga yangu.
Kuna mtu anamjua Mzee Msoya?
Wanamjua nani? Baba Usu.
Sijui unanielewa eh? Cha kwanza kitakachokuja, mke wa cha Mungu mmemwona?
Nyie.
Sijui unanielewa?
Afu jina kwanza la mumeo cha Mungu, yani wa kwake Mungu, anamilikiwa na Mungu.
Sijui unanielewa? Sasa haya, huyu mke wake cha shetani tena kuliko ni.
Sasa mke wake na ana bahati kapata mke ashemeji, labda wakuseme kwa mengine shoga, lakini kama mke tu na majukumu yako kutimiza somo, uko vizuri nyonyo.
Sio unanielewa? Sio unanielewa? Asante Mungu.
Au anaona jua anampelekea salamu kwamba pale umeoa, ukimwacha tu sisi twamchukua. Woi jamani, kati ya wanaume waliooa Tanzania cha Mungu kapata mke.
Odiwe. Sasa je, mume wangu maneno umesikia hayo?
Chezea. Hivi anasikiliza.
Hivi hapa hivi mimi
Alafu asikie kweli message sent hiyo shemeji, shauriro shem.
shauri zake. Nimetumia lugha ngumu hapa kueleza.
Alafu leo, yani leo kwa mara ya kwanza shoga yangu, yani umeongea kama mwalimu darasani kwa kubembeleza, lakini message shoga imefika.
Basi tuwape kishushio.
Ujumbe umefika. Kama kawa mie tena DJ
Ngoja, kuna kitu nataka kusema Tawakali.
Tawakali we. Njoo kwenye mic babu, njoo kwenye mic.
Njoo huku akusikie uzuri.
Maka walikuwa anasikia tu Tawakali anatajwa, hawajui kama ndo anayetuchukua chukua baadaye atatupeleka huko kwenye mitandao ya kijamii.
Ehe. Mjini.
Kule kwetu Zanzibar wanasema yule mumewe mkorofi, lakini mkewe, yani sifa ya mwanamke inarudi pale pale, hata mwanaume akiwa na kando kando, lakini dada zetu bado wanasifiwa kwamba mkewe, yani mwanamke ametulia, mwanaume muache. Kwa wana kauli moja wanasema yule mumewe lakini mkewe mwenyewe katulia.
Ndio.
Kwa still bado sifa inarudi kwa mke.
Mashallah. Kwa mke.
Kwa mwanamke ndo anaotengeneza kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hata akifanya hivyo somo leo nimefurahi, mwanamke lazima atulie, ni pambo.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa sawa.
Na nikienda zaidi mbele kule kwetu wanataka mwanamke awe ndani tu,
Ehe.
Ndio.
Mfanyi kazi.
baba akirudi apokee tu.
Ampokee mume.
Sasa Tawakali mimi na wewe tukioana hivi inakuwaje?
Ndo nasema,
Atulia.
Namchokoza.
ndo maana nasema kwa kule kwetu.
Ah, kule.
So
Wewe huku mambo yamebadilika
kutokana
Sio
baba.
dunia
kuchanganyikeni.
Mwenzangu.
inabadilika na wao tunaelewa na wao wanaelewa, ndio maana wanampa mwanamke fursa, lakini still bado ile mwanamke kutulia inabaki pale pale. Kwa hiyo
Asante.
Hivi somo limeeleweka, kaongea leo.
somo we gongelea msumari tu. Wanawake ndo wanaweza kutufanya sisi tutoke tugongwe na gari, kwa sababu ukinipa tu chai tutupu na maneno mazuri mimi nakwenda.
Unashika.
Oh, Jamani, una tabu.
Habari
Sasa wampeleka lini Zanzibar mie?
Wamtaka sasa, wamtaka. Au unataka uende tu?
Umeona, kwanza akichukua tu anaenda kunitambulisha huyu ndo mke wangu, watu toba wakitoka hapo.
Jamani, tuondoke kabisa. Mimi naitwa Yusta Msowoya la Super Presenter, so mwenye mwili wake jitu la miraba miwili kimo cha Hashim Thabiti. Unanipata Instagram Yusta Msowoya la Super Presenter, Facebook follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake.